Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Faslu thani. Faslu thani.
Na kelele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Faslu thalith.
Fiqhi. Fiqhi.
Assalamualaikum warahmatullahi Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadullah alladhi asana bitalimi Qur'anil azim wa nusalli wa nusallim ala man tala al-Qur'ana min ladun hakimin alim wa ala alihi wa sahbihi al-mujahidin bil kitabil mubin wa tabi'ina lahum bil ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Umirna an nakifa amamakum linulqiya ila masami'ikum shay'an wajiza mimma nata'allamu fi hadhihi madrasa min madati tajwid. Ma haqiqatu tajwid lughatan wa istilahan? At-tajwid lughatan al-itiyanu bil jayyid ay bil ahsan, wa istilahan ilmu yurafu bihi iqa'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqahu min as-sifati wal mululi wa ghairi dhalika kat-tarqiqi wa tafhim. Qala syair wal 'adlu bit tajwid fardhun lazimun man lam yujawizu qur'ana athimu bi annahu bihi lahu anzala wa akhadha minhu ilaina wasala. Ma hiya aqamu nunu sakinati wa tanwini linuni taskunu alif tanwini arba'u aqamu ba'u tabini fal awwalu idharu qabla al-arufi lihaqi situ rutibat fatarifi amsu fa'u thumma ainuha mumalatan thumma ainuha wa tani idghamu bi sittati atat fi yamaluna indahu qad thabatat lakinnaha qismani qismu yudghama fihi bi ghunnati biyanu ulima ila idha kana bi kalimati fala tudika dunya thumma sinwani tala wa tani idghamu bi ghairi ghunna fi lami warra thumma qariranna wa thalithu iqlabu inda al-ba'i mimma bi ghunnati ma'al fa'i wa rabi'u ikhfa'u inda al-fadili min al-hurufi wajibu lil-fadili fi hamzatin min ba'di ashra ramzuha fi kimi hadha al-baiti qadhamantuha shiddatana man jana shamsu qad sama ذو طيبا زلفت ضرب ظالما. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Darsul khamis. Sita. Darsul khamis.
Zubairi thumma haraba, kisha akakimbia hao wawili, ila Makkah, mpaka mji wa Maka, baada almubayati, baada ya kura, baada al-ashhuri, baada ya miezi. Manil mutakhalifuna, ni kina nani waliochelewa, ani bai'ati imami Ali, kumpigia kura Imamu Ali, walkharijuna alayhi, na waliotoka kwake. Ama mutakhallifuna, ama waliochelewa, ani bai'ati, kumpigia kura Imamu Ali, fahum, nao, Saad ibn Abi Waqas, ni Saad ibn Abi Waqas, wa Ibn Umar, na Ibn Umar, wa Hassan ibn Thabit, na Hassan ibn Thabit, wa Ka'b ibn Malik, na Ka'b ibn Malik, wa Abu Sa'id al-Khudri, na Abu Sa'id al-Khudri, wa Nu'man ibn Bashir, na Nu'man ibn Bashir, wa ghairuhum, na wengineo, wa Usama, kama Usama, wal Mughira, na Mughira, Allahu ta'ala, lazima Mwenyezi Mungu ziwafikie wao, ani sahabati, pamoja na masahaba. Kaifa kanat waq'atul Jamali, vipi vilipigana vita vya ngamia? Kharajat Aisha, alitoka mama Aisha, ummul mu'minina, mama wa waumini, min Makkah, kutoka mji wa Maka, maa Talha, pamoja na Talha, wa Zubairu, na Zubairi, wa maahumul jeishu, pamoja na majeshi, qasidina al-Basra, akikusudia mji wa Basra, likitali Imami Ali, kwa ajili ya kupigana na Imamu Ali. Faata Ali 80, akapeana Ali kijana وهذا العلم يشتمل على محسنات لفظية وعلى محسنات معنوية. نذكر بالاختصار ما تعلق بكل قسم منهما من المحسنات اللفظية. الجناس. الجناس هو تشابه اللفظان في النطق واختلافهما في المعنى، وهو نوعان: الأول الجناس التام، الثاني الجناس الناقص. فالجناس التام هو ما اتفق فيه اللفظان في أربعة أمور: الأول نوع الحروف، الثاني شكلها، الثالث عددها، الرابع ترتيبها. أمثلة في الجناس التام. قال الله تعالى: ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. والمراد بالساعة الأولى يوم القيامة، والمراد بالساعة الثانية المدة من الزمان. وقال الشاعر: وسميته يحيى ليحيى ولم يكن إلى رد أمر الله فيه سبيل. وقال العلامة سيد محمد سعيد الفيل: خذ لي سواك لا أريد سواك، وأراك لا ترضى لي فيك أراك. وهذا يقال له الجناس التام المركب. وأما الجناس الناقص فهو ما اختلف فيه اللفظان في واحد من الأمور الأربعة متقدمة، ويجب ألا يكون الناقص أكثر من حرف. أمثلة في الجناس الناقص. قال الله تعالى: فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخيل مأخوذ من نواصي الخير يوم القيامة. وقال الشاعر أبو فراس: من بعد شعرك أحترق وبفضل علمك أعترف. وإلى هنا ننتهي ونقول: وكل عام وأنتم طيبون.
Shukran, jazakumullahu khairan. Faslu sabi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kaswida.
Lishwa, naombeni mnyamaze tusikize khutba. Athmani.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi zayyana surata al-insani bihusni taqwimihi wa taqdirihi wa harasahu min ziyadati wa nuqsan fi shaklihi wa maqadirihi wa fawwada tahsil al-akhlaqi ila ijtihadi abdihi wa tashhirihi واستحثه على تعذيبه بتخويفه وتحذيره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي كان نور أنوار النبوة من بين أساريره، ويستشرف حقيقة الحق من معالمه وطباشيره، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين طهروا وجه الإسلام من ظلمة الكفر ودياجيره، وحسموا مادة الباطل فلم يتدنسوا بقليل ولا بكثير. أما بعد، أنا الطلبة من هذه المدرسة، Madrasatul Jannati Naiim al-islamiyyah, أتشرف بوقوفي أمامكم لألقي إلى مسامعكم شيئا من خطبة عنوانها ما هي أخلاق الحسنة. أيها الحضور، أيها الحضور، إن الأخلاق الحسنة لها في الإسلام أهمية عظيمة ومنزلة عالية تظهر من وجوه كثيرة، فمنها كثرة الآيات في القرآن الكريم التي تتكلم عن الموضوع أن الأخلاق أمرا بالجيد منها ومدحا للمتصافين بها، وينهى عن الرديء وذما للمتصافين بها، وذم مع العقاب. مما يزيد في هذه الأهمية أن هذه الآيات منها ما نزل بمكة قبل الهجرة، ومنها ما نزل بعد الهجرة، مما يدل أن الأخلاق أمرها مهم ولا يستغنى عنه المسلم في جميع الأحوال. والأخلاق الحسنة هي أمر الله تعالى بعباده والمؤمنون، قد أنزل الكتاب المبين، ولبيانها تفصيلها وبيان حسنها من قبيحها، كما قال تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقال تعالى: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. والأخلاق الحسنة هي وصية النبي صلى الله عليه وسلم لخواص أصحاب الأمة من بعده، وذلك بمعاملة الناس بأخلاق الحسنة. عن أبي ذر وأتبع السيئة حسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. والأخلاق الحسنة هي الدين كله، وقد جاء تعريف الدين بحسن الخلق. ففي الحديث أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما الدين؟ فقال: حسن الخلق في جميع الأحوال، مما يدل أن الأخلاق في جميع الأحوال، مما يدل أن الأخلاق أصدق دائع في جميع الأحوال. فقال: هو أن يكون الإنسان كثير الحياء، قليل الأذى، صدوق اللسان، قليل الكلام، كثير الأعمال، بر أصولا، وقورا الصبورا، بشاشا هشاما، يحب في الله ويبغض في الله ويرضى في الله من الدين. وإلى هنا أكتفي وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah hapa ndio itakuwa mwisho wa kuonesha yanayofundishwa katika Madrasatul Jannati Naim. Kwa hivyo tumefika muda muhimu na ni muda ambao kwamba watoto wanyamaze. Baada ya muda huu itakuwa kuna muda mwingine muhimu zaidi ambao kwamba saa hii tuelekea katika kukaribisha wageni wetu, angalau tupate wawili, tupate maneno kutoka kwao. Alafu baada ya hapa itakuwa tutatoa shahada na matokeo kwa wale waliofaulu katika mitihani yao. Kwa hivyo nitamkaribisha Ustadh Abeid Said, mtoto wa shekhe. Shekhe hakuja lakini mwanawe amkuja. Baada ya kumaliza mtoto wa shekhe, atakuja Abdurrahman kutoka Imdad, yeye atakamilisha, kisha Maalim Gambo atatuelekeza wapi tuelekea. Lakini mwisho tu MC wetu tarajiwa Ustadh Abdallah ataweza kuendelea kulipobakia kutoa kalima tushukuru. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, wazazi wangu, wakubwa zangu, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu ambao kwamba tupo nao, kila kitu amekiwekea sababu, kila kitu amekiwekea sababu. Ndio yule mmoja katika maneno yake asema, alam tara anna Allaha auha li Maryam wa huzzi ilayki aljid'a yasaqat ar-rutab walau shaa adna aljid'a min ghairi hazzihi ilayha walakin kullu shay'in lahu sabab. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu ambao kwamba tupo nayo, tufahamu kuna riziki yako, lakini kuna sababu ya kutafuta ile riziki. Kwa nini nazungumza maneno kama haya? Kwa nini nazungumzia picha kama hii mpaka nikaleta maneno ya haya ya mwanazuoni au mwanachuoni ambao kwamba akizungumzia jambo kama hili ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kuwa na Maryam yataka kujifungua, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia wahi ya kuwa atingishe mtende, na Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ana uwezo wa kuziteremsha tende pasina na Maryam kutingisha ule mtende, na Maryam akatingisha ule mtende, zile tende zikaanguka, akaweza kula. Ndo wanazuoni wakatupatia picha na ibra na mazingatio ya kuwa kila kitu katika dunia kina sababu yake. Wewe wataka ilmu, mpige mfano, wataka ilmu, huwezi kukaa nyumbani ukisha ukasema wataka ilmu, la, haiwezekani abadan. Lazima utoke uende madrasa ukasome, ukapige magoti, ukatandikwe ndio upate ile ilmu. Kitu kingine, wataka pesa, usikae nyumbani.
Toka utafute pesa, toke na jasho, Mola Subhanahu wa Ta'ala akutilie taufiki upate ile pesa. Kitu kingine wataka akhlaq, kama tulivyosikia khutba ya mwisho ambayo kwamba imezungumziwa kuhusu akhlaq, kuhusu tabia. Tabia zafundishwa wapi? Tabia twazipata wapi? Tabia twazisoma wapi? Angalia yule Thumama bin Athali alipokuwa amefungwa na maswahaba msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawashuhudia maswahaba wanavyomheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wanavyopeana adabu wao kwa wao, maswahaba wanavyomqaddir Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho siku akaslimu baada ya kuona ile tabia katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wazazi, message hii nimependa niifikishe, na takriban tuliohudhuria hapa ni wazazi. Mtoto wako wataka awe ni mtoto ambaye kwamba ana tabia mzuri, na tufahamu ya kuwa mitaa inavyoharibu watu, mitaa inavyoharibu watoto. Leo tunaona watoto wadogo, mtoto yatembea yapiga muharisho, mtoto mdogo yeye masaa 24 yuko maskani, mtoto mdogo masaa 24 utafuna migoka. Sasa mtoto huyu amekosa tabia, na tabia zafundishwa wapi? Na tabia utapata wapi umpeleke madarasa mtoto wako? Kwa hivyo tuwe na ihtimam na watoto wetu katika kupata malezi ambayo kwamba ni mazuri, katika kupata malezi kwa namna ambayo kwamba ikifika wakati wako wa kuondoka, ewe mzazi, huko nyuma una watoto ambao kwamba wakukumbuka kwa kheri, una watoto ambao kwamba wakusomea dua, una watoto ambao kwamba wakupelekea thawabu kule ambao kwamba ulipo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, haya ndio machache ambayo kwamba nimependa niyazungumze mbele yenu, kama tumepata ile taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama tumekosea, masheikh wako hapa, wazazi wetu wako hapa, watarekebisha zile nuksani ambazo kwamba walizoziona. Wassalamu alaikum.
Salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kiuhakika haya si majali yangu ya kusimama na kuzungumza, licha haya na mengine pia huwa si majali yangu ama si platform zangu, kwa sababu mimi si mzungumzaji, na hili mzee wetu shekhe letu Sheikh Mgambo aweza kulithibitisha. Nafikiri pengine leo itakuwa ni mara ya kwanza ya kunisikia mimi nikizungumza, na ikiwa niko mbele ya mashehe na watoto wa mashehe zetu, basi ndio kabisa, kwa sababu mimi nimepata fursa ya kumuona Sheikh Saidi akiwa Sheikh Abed akiwa kule masomoni, na nikaenda kampigia goti hapa. Leo yuko hapa, ashatoka kwenye masomo, mimi nitazungumza nini mbele yake? Lakini maadamu ni katika katiba ama ni katika sunna ya kukuwa mtu ambaye hajaonekana pale mahali kwa muda akitokea na yeye asimamishwe, basi na mimi nimesimama kwamba jamani, na mimi niko. Lakini kama alivyozungumza Sheikh Abed kuhusu kwamba likulli shay'in sabab, na pia mimi nataka kutilia mkazo kwamba pia likulli shay'in muharrik, kuna kitu ambao ni engine ya insania, kuna kitu ambacho ni engine katika maisha yetu sisi kuweza kuyasongeza haya maisha mbele, nayo ni hizi madarasa ambazo sisi twaziita madarasa ndogo ndogo. Kiuhakika hizi si madarasa ndogo ndogo tunavyozielewa. Ni vile vile mfano mtu ataliona basi kubwa, lakini pale ndani kuna engine ni ndogo kuliko lile size ile basi. Hizi madarasa ambazo sisi tunaziona ni ndogo ndogo.
Engine ya haya maisha makubwa tulionayo. Ndio baadhi ya maulamaa walikuwa wakitoa mifano wakasema kwamba lau si hizi madrasa ambazo leo watoto wanakwenda kusomeshwa kuanzia alif ba wakafundishwa, lau si hizi basi dini ingekuwa imetoka kiasi kikubwa zaidi ya hivi ilivyo katika maisha yetu. Nakumbuka baadhi ya mashehe wetu kule tulikuwa tukisoma, wao wengi ni Wahindi, walikuwa wakisema wazazi wetu walikuwa na istiqama fi amrini, walikuwa na istiqama katika mambo mawili. Moja, wakasema wazazi wetu walikuwa na istiqama fi tijara, na kweli watu wengi wajua kama Wahindi ni watu wa biashara, sio? Walikuwa na msimamo mkubwa katika kufanya biashara, yaani katika biashara zao akiamua yuingia saa 1 ni saa 1, yotoka saa 11 ni saa 11, bali utapata hata kule kula wala pale pale dukani. Na wengine pia waliokwenda katika miji mipya hulala ndani ya duka. Na jambo la pili ambao walikuwa nalo kama istiqama katika jambo hilo la pili, wanasema ni hizi madarasa ambao wao wanazita maktab, hizi madarasa ndogo ndogo. Nasema wazazi wetu juu ya yote walihakikisha watoto wao ama watoto wao wakati ule wote wanasoma hizi madarasa ndogo ndogo. Kwa hivyo mashekhe, msivunjike moyo. Tunajua katika kusomesha kuna changamoto nyingi, lakini shikamaneni na hii inshallah itakuwa ni nusra kubwa kwa umma na kwenu nyinyi pia binafsi. Wazazi, Allah Allah, wallahi msidharau kuwapeleka watoto wenu katika hizi madrasa. Yale majuto yatakayotokea mbele, Mungu awahifadhi, lakini majuto yatakayotokea baada ya kulidharau jambo hili la kupeleka watoto kusoma madrasa, majuto yake ndugu zangu hayawezi kulipwa ama kulipika na lingine litakalofuata, ila Mwenyezi Mungu awe amemrehemu yule mtu, ametaka yeye tu kumhidi na kumnusuru na kumrudisha katika laini. Kwa hiyo hapa nitakoma, lakini mshikamane sana wazazi kuwapeleka watoto madrasa. Na watoto niliwaambia pia wao, lakini kwa vile mimi pengine sasa nina madevu wataniona huyu mzee azungumza nini, lakini hawa watoto pia jamani, nyinyi watoto msidharau madrasa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi sasa tutaomba mashekhe nyote mko hapa mbele, wekeni vita, mkae hapa, kuna watoto wapewa shahada wakipitia katika mikono yenu itakuwa bora zaidi. Kwa hivyo naomba kuanzia mahali hapo mkae hapa sasa. Shekhe kidogo nilikuwa na dakika moja nizungumze pia, dakika moja kidogo. Tafadhali. Asante. Muhammad Shaban. Unajua hapa kuna mtu mkubwa bana, mtoto. Asante. Shekhe, hizi baraka utazipata wapi? Hii vitu chache. Asante. Inshallah. Madrasa ya Jannatu Naim ina fusuli 12, yaani kuanzia awal mpaka tasi, alafu kuna raudha tatu, raudha alif, raudha ba na raudha jim. Sasa tutatoa shahada kwa faslu tasi, alafu tutakuja kwa sadis, alafu na hawa raudha jim ambao kwamba wanaenda faslu awal, itakuwa nao wachukua shahada. Huu twaenda na mfumo unavyokwenda. Haya, waingie.
Haya, kwa ajili ya muda tutaanza kutoa. Haya, kuna habari kutoka kwa ndugu zetu wa Al-Imdadi, wasema kila mwanafunzi alisimama hapa akaweza kusoma atakuwa na 200. Kila mwanafunzi alisimama akaweza kusoma atakuwa na 200. Kwa hivyo twaanza kutoa shahada kwa Alfaslu Tasi, na Faslu Tasi wote wanafunzi wawili. Wa kwanza alibahatika kuwa wa kwanza ni Munira Juma. Munira Juma. Haya, Munira Juma. Wa pili Zubeda Juma. Wa pili Zubeda Juma. Shahada alikuwa kule kwa graduation. Haya, Faslu Sadis. Wa kwanza alibahatika kwa wa kwanza ni Athman Amadi, Uthman Ahmad. Achukue. Wa pili ni Swabir Abdallah. Swabir Abdallah, njoo hapa usalimie. Watatu Udhaifa Ali. Udhaifa Ali. Wanne Mu'min Said. Mu'min Said. Watano Abubakar Abdallah. Abubakar Abdallah. Alafu Suleiman Juma. Suleiman Juma. Haya, tutaenda kwa Raudha Jim ambao kwamba wanaenda fasulu awal. Wa kwanza ni Aisha Mwalimu. Aisha Mwalimu, anza huku alafu tembee mpaka huku. Wa pili Asia Muhammad. Wa tatu ni Salma Rashid. Wa nne ni Hawa Zedi. Wewe. Wa tano ni Zainab Zedi. Zainab.
Somo Abdallah, Somo Abdallah, Somo. Kuja. Fatma Kasim, Fatma Kasim. Fatma Rahma Anderson. Watoto nyamazeni. Ismail Suleiman, alafu Iman Athman, Iman Uthman. Sasa tulieni hapo hapo mashekhe.
Ismail Suleiman.
Haya, naomba kwa sababu ya muda na mvua yaja, ni walimu tuliohudhuria turidhike hawa tumalizeni. Haya, tuanza kupeana zawadi. Alfaslu sabi, faslu thamin, basi faslu thamin, tuanza faslu thamin, waje karibu, wajijua waje karibu. Fatma Uthman, Fatma Uthman, haraka haraka kwa sababu ya muda. Salma Juma fuatia, Salma Juma namba 2, halafu Halima Muhammad namba 3, Fatma Uthman namba 1. Saidia, saidia. Namba 2 kwa namba 3. Haya, tunaenda faslu sabi. Faslu sabi ni Momo Muhammad namba 1, Momo Muhammad. Haya, haya, namba 2 Fatma Juma, Fatma Juma namba 2. Changamka unapotajwa, kwa sababu mvua waiona, wengine kwenda mbali. Najma Abedi, Naima Abedi, Naima Abedi. Namba 3 wengine, namba 3 ni wawili, Hassan Abdallah, Naima Abedi. Haya, twaenda faslu khamis. Faslu khamis, sadis. Oh. Athman Ahmad, Athman Ahmad. Haraka anaambiwa Athman Hamadi hayuko karibu.
Waitwa Hassan.
Haraka haraka. Swabir Abdallah namba 2, Swabir Abdallah.
Salimia huko kwanza najua.
Mbona hajapeleka kinyonge wewe?
Wacha kutaka kinyonge bwana.
Haya, namba 3 wako wanne, namba 3 wako wanne.
Othman, Othman.
Ngoja hapa. Mumin Said wa kwanza, namba 3 wa kwanza.
Sabir. Sabir wewe. Nataka kushika tena zawadi.
Mumin Said. Haya, kidogo. Nani? Haya, Hudhaifa Ali. Hii tulieni kidogo, tutakuja tutachukua baadaye. Haya, tuambiwa hawa wengine wanne ni wanne, hawa wengine watatu tutachukua madarasa, sisi kule.
Salimia kule, salimia kule.
Kwa hivyo mwijue tu Hudhaifa Ali utachukua, Mumin Saidi utachukua madarasa, Abubakar Abdallah utachukua madarasa, Suleiman Juma utachukua madarasa. Haya, tuna faslu khamis. Alfaslu khamis wa kwanza Ali Bakari, Ali Bakari. Wa pili Amiri Omar. Watatu Yasmin Muhammad. Yasmin Abu Muhammad.
Ali Bakari. Amir.
Twenda Alfaslu Rabi. Faslu Rabi wa kwanza ni Yusuf Bakari. Yusuf Bakari. Wa pili Ramadhan Ibrahim. Ramadhan Ibrahim. Watatu ana jina zuri sana, aitwa Wasif Wasif Waqif. Wasif Waqif. Mashaallah. Alfaslu thalith, alfaslu thalith wa kwanza
Abubakar. Wasif. Wasif wapi?
Fahia Muhammad. Fahia Muhammad. Mwaka huu Fahia Muhammad. Nani? Fanya haraka. Fahia. Wa pili Taifa Abdulmalik. Taifa Abdulmalik. Nyamazeni. Watatu Meali Ali. Meali Ali. Alfaslu thani, alfaslu thani wa kwanza ni Amina Ndoro. Amina Ndoro. Wa pili Ranim Ali. Ranim Ali. Watatu Riziki Liamini.
Amin.
Haya, twenda alfaslu alawwal. Wa kwanza Lukman Said. Lukman Said, msomaji wa Qurani huyo. Wa pili Abubakar Ahmad. Abubakar Ahmad. Watatu Ahmed Doro. Ahmed Doro.
Luqman. Luqman. Abu Bakari. Ana Abu Bakar au Abu Bakar?
Hayupo. Raudha Jim. Raudha Jim ambao kwamba hawa ndo awal. Wa kwanza ni Salma Rashid. Salma Rashid. Aisha wa pili Aisha Mwalimu. Watatu Ahmed Asia Muhammad. Asia Muhammad. Fanya haraka. Haya, hiyo Raudha Jim. Twende Raudha Ba. Raudha Ba wa kwanza ni Abdallah Juma. Hayupo. Wa pili ni Inshirah Muhammad Shaaban. Wa pili mwingine ni Ismail Suleiman. Ismail Suleiman, mtu wa shekhe huyu, mwalimu mzuri. Watatu ni Rahma Arasun. Rahma Arasun. Raudha Alif. Raudha Alif wa kwanza ni Muhammad Ali. Muhammad Ali. Muhammad Ali hayupo. Ah, Haya, kuna zawadi za walimu. Zawadi za walimu. Mwalimu wa kwanza ni mudira wetu Naima Ali Hassan, atapokelewa na nani? Munir Swako. Ustadha wa pili, kuna ustadha wetu Ustadha Mariam Ramadhani, Mariam Ramadhani atapokelewa na
Nani? Bado tumebaki. Tunasema kuna nini?
haya, ustadhi mwingine, ustadhi watatu Muhammad Hussein.
Tunasema kuna nafasi ya wageni ama? Naam, nasema subiri kidogo kwenye hafla kabla.
Haya, zawadi nyingine ya ustadhi mwingine ni ya Ustadh Abdallah Ali. Sasa sijui ni Abdallah Ali, ambiwa Abdallah Ali wawili hapa. Kuna Abdallah Ali Imam Ali, alafu kuna Abdallah Ali Roma. Sasa sijui ni yupi. Oh, ni huyu. Haya, ni huyu kitu chuma hicho. Haya, nimeambiwa zawadi yangu kidogo, lakini kwa bahasha. Haya, kuna zawadi kutoka Al-Imdad za walimu. Tunamkaribisha Ustadh Abdallah, pia yeye ndo atatoa kalima shukr na yeye ndo atamalizia kila kitu.
Haya, kuna zawadi inshallah tutaisoma hapa kwa bibi kutoka kwa Al-Imdad Foundation ambayo imetoka kwa Sheikh Abdurrahman. Na Sheikh, inshallah mnaweza kuketi sasa kwenye nafasi zenu.
Sawa.
Kila mwalimu atapata 1,000 inshallah. Kila mwalimu atapata 1,000 ambayo kwamba imetoka kwa Sheikh Abdurrahman Al-Imdad Foundation Kenya.
Kuja mchukue. Ama niwachukulie. Ustadh Abdallah. Ustadh Muhammad.
Wale ambao kwamba wamekuja kumchukulia Ustadh Aini. Munir, Munir, Abdulmalik, njoo mchukulie Ustadh Aini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, mpaka hapa itakuwa hafla yetu imefika kwenye kikomo. Tunawashukuru sana. Hii ni ishara kuwa kwa hakika munaipenda elimu ya madrasa. Siku zote watu wasema wazazi hawapendi elimu ya madrasa, lakini leo umetuonesha sura tofauti kwa namna mlivyohudhuria katika hafla hii ya watoto wenu na hali ya anga ilivyo. Hii ni ishara ya moja kwa moja kuwa bado mapenzi mnayo katika dini yenu, bado Mapenzi mnao katika elimu ya madrasa kwa watoto wenu. Hapa imebaki ni kutoa kalima shukri na kupata dua. Tunawashukuru wageni wetu wote ambao kwamba wametusharifisha. Nazungumza mwisho, alhamdulillah. Hii ni zawadi za watoto, wale watoto wote ambao kwamba wameshiriki kwenye hafla, zawadi zao ni hizi hapa kutoka kwa Sheikh Abdurrahman. Na ningependa kumtaarifisha Sheikh Abdurrahman, huwa tunamtaja kila siku kwenye maulid, kwenye hafla, lakini leo mmemwona kwa kuzungumza, labda hamjamjua yeye ni nani. Sheikh Abdurrahman yeye ni director wa Al-Imdad Foundation Kenya, na alhamdulillah Al-Imdad Foundation imeishikilia sana madrasa yetu ya Jannat Naim kwa takriban miaka 10 sasa, na imeishikilia kwa hali na mali. Haya masomo ambayo kwamba watoto wamesoma hapa ni kulingana na syllabus ambayo kwamba imepangwa na Al-Imdad Foundation Kenya. Wametengeneza syllabus, wanataka madrasa ziwe katika mfumo mmoja. Sasa katika zile madrasa ambazo kwamba zimeanza kuingia katika mfumo, Jannat Naim pia iko ndani yake, na yote ni juhudi ya shekhe wetu Sheikh Abdurrahman. Labda ambaye kwamba amezungumza ilikuwa siku, labda nimeishiria ama ustadh soma kidogo. Abdurrahman ndio huyo kwamba tumeshirikiana naye kwa muda mrefu sana na anaipenda sana Jannat Naim. Kwa uhakika wa maneno anaipenda sana, na alhamdulillah, mbali na kuwa anaipenda na katika shughuli zetu huwa hakosi. Kwa hiyo tunakushukuru sana hasatan kwa usaidizi wako na juhudi zako kwa Jannat Naim na pia katika hudhuri yako siku kama hii ya leo. Pia tunashukuru maustadhi ambao kwamba wamehudhuria. Tunaye Ustadh Isam ambaye kwamba yeye ndio mwandishi wa hizi syllabus ambayo kwamba watoto wamezisoma, yeye pia yuko Al-Imdad Foundation Kenya. Tunaye Ustadh Abeid bin Ustadh Said Ali Hassan, mtoto wa ndugu yetu Ustadh Said Ali Hassan, pia amefika, yuko hapa. Ustadh Ali Hashim, imamu wetu, yuko hapa. Ustadh Hassan ambaye ni chairman wa SUPKEM Likoni yuko hapa. Ustadh Muhammad Shaaban ambaye ni chairman wa CIPK Mombasa County yuko hapa. Ustadh Muhammad, Ustadh Haji, Ustadh Omar Gao na Ustadh Rashid. Wote tunawashukuru kwa sababu ya hali ya weather ilivyo na wakati wenu kuchukua kuja katika hafla hii ya Jannat Naim. Mwisho kabisa, nafasi hii nitampatia ami yetu ambaye anashikilia nafasi ya baba yetu Maalim Igambo El Hassan ili aweze kutufungia na dua katika kikao chetu kama hichi, alafu inshallah itakuwa ni ruksa baada hapo inshallah, na kama ana lolote pia anaweza kutuambia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Afwan, hizi zawadi za watoto tutamkabidhi Ustadha Naima, alafu watoto wote watapatiwa kutoka kwa mkono yake inshallah. Sawa sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kikao hiki kimeweza kutimia, na pia tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ameleta neema katika kikao kama hiki ambao kwamba hajaleta neema, ameleta neema. Kwa hivyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nimeambiwa tunifanye dua kwa sababu ya hali vile iko, na insha Allah tunaomba tusome wal asri na Lailatul Quraish na qul a'udhu bil falaq. Mwenyezi Mungu azidi kututengenezea makao yetu na watoto wetu wazidi kupata ilmu insha Allah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla, anta rabbuna haqqan wa nahnu 'abiduka riqa wa anta lam tazal lidhalika ahla. Ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mamana kulli makhif, yassir alayna kulla asir wa taysirul asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila tafsir, hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa khabir. Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu man yakhafu minka wa nakhafu man la yakhafu minka. Allah bihaqi man yakhafu minka najina mimman la yakhafu minka. Allah bihaqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam احرسنا بعينك الذي لا تنام واكنفنا بكنفك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك فلا تهلكنا وأنت ثقتنا ورجاؤنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وكل عام